Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna picha yake hapa safi katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Alipokuwa akiperform kwenye tuzo za Tanzania Music Award, ambako watu wanasema kwamba eti kama alikuwa amefanana kama Brenda Fassie. Wengine wanasema sijui kama kofia yake sema sijui afande magereza mara sijui nini. Kila mmoja by the way alikosoa muonekano wake, lakini kuna picha hapa safi, ile niliyokuletea ilikuwa ni video, kuna picha hapa safi. So huyu hapa anasema kwamba kofia sasa haka kabinti uaga ni kazuri mno lakini so kwamba anasema kofia sasa, lakini ukiachilia mbali na mavazi Zuchu ni mzuri kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba kachafuchafu sana, shida yake ndipo inapoanzia, anajiita Material 50-50. Sasa kwamba sijui nacheka nini, anajiita Faidha Salum. Mary Mkumbwa kaja akasema Team Zuchu for life. Huyu akaja anajiita Viani Fabi kuja akasema kwamba ya kipilot hiyo kofia. Miss Reni akaja akasema kavaa kama masuria wala wa kizamani ila akapendeza mwenyewe. Huyu akaja akasema anajiita official Chuchu. Akaja akasema kwamba leo Jumapili unajua sitaki dhambi mimi. Anajiita Toto Squids amekuja kusema kwamba we dada mnafiki sana wewe. Kama unaponda ponda uzuri waachie wanao mkubali. Huyu akasema pia kwamba mbona pambe tu. Agi akaja akacheka. Thumu Mobeto akaja akacheka. Kwa sababu kwamba kweli watu wa shamba ise, hilo wala sio gauni, ni ile tu nguo yake moja. Sema katuzungushia hiyo, kwamba sema kazungushia hiyo sketi kiunoni. Huyu akasema pia kwamba wigi alikosea sana ise. Sasa kwamba sema du hajawahi kuvaa huyo. Hasa gauni hili la mama yake, kofia hiyo ovyo. Sasa kwamba nilijua Gigimane. Kwa sababu kwamba kapendeza kweli kweli, kavaa kikubwa zaidi. Watu wanamwambia Zuchu eti lakini kapendeza maana kavaa kikubwa zaidi. Huyu akasema pia kwamba tuache unafiki jamani. Zuchu kuvaa hajui. Anastahili tu kwamba anastahili tu kwamba tuache unafiki, Zuchu kuvaa hajui, anastiri tu mwili. Lakini fashion hii kidogo ni kwamba kidogo ni angushe simu hata. So hapa anasema kwamba kwa fashion hiyo ambayo Zuchu kaipiga hapo kidogo angusha simu yake kwa uoga. Haya bwana, akasema pia kwamba mbona kama kigauni kazima tu cha mamake. Kwa sababu kwamba lakini anayemuvalishaga huyu Zuchu atakuwa ni mtu wa kutoka Kigoma. Akaja akasema pia kwamba wakoje watu wakitoka Kigoma. Sasa kwamba leo sikumjua kabisa Zuhura wangu. Ndo anasema leo sikumjua kabisa Zuhura wangu. Anasema ndo nini kavaa jamani kama chakachaka. Kiasi kwamba anasema kwamba mimi nilijua Saida Karoli aise. Sicheki na wowote. Huyu akaja akasema nilidhani ni hiyo Yvonne Chakachaka. Kumbe ni Suju. Eti Suju. Suju ndo Zuchu. Huyu akasema pia kwamba ila Mwijaku. Huyu akaja akasema Mwijaku bwana. Sasa kwamba saa hiyo kofia kama ndaro akacheka. Watu wanamshangaa Mwijaku kwamba yeye yuko good tu. Licha ya Zuchu kupitisha kichambo kwake, lakini Mwijaku yeye hajali kabisa hilo. Anaona fresh tu. Kwani shingapi bwana? Yeye anafurahi tu, anacheka tu. Anaenjoy tu. Life is too good kwake. Hana wasiwasi baba wa watu. Hana wasiwasi baba wa watu. Yeye yuko good tu na maisha yake.
Haya bwana. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba ila Mwijaku kwa sasa kwamba nasikia aibu mimi Zuchu, akaweka emoji za kulia. Kwa sasa kwamba kuna huyo mtu mzima hovyo hapo na vidole vyake juu kaweka. Wanamsema Mwijaku. Kwa sasa kwamba designer wa Zuchu mbinguni haingii hata kwa kusukumana. Da, haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kamchamba Mwijaku, lakini Mwijaku hana habari naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Brenda Fassie wa Bongo. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba watu wenye wivu, anasema kwamba hata amuone aibu jinsi ambavyo kila siku mnamsema, lakini siku zote anazidi kuwa superior kwa wasanii wenu wote ambao mnawaaminia. Anasema kwamba inabidi mumpende tu. Zuchu is your queen. Zuchu ni malkia wenu. Siku zote nawakumbusheni kwamba acheni kuwa na wivu ili msije mkafa mapema kwa sababu Zuchu ni mtoto wa Mungu. Anasema kwamba hata Wasenegal wanamjua Zuchu ni nani na wanajua kwamba Zuchu ni best artist. Anasema inabidi mumkubali ili kulinda afya zenu. Anasema kwamba kuweni na furaha na mafanikio yake na muache negativity kwake. So huyu hapa by the way ameandika sijui ndo Kisenegal. Nimetranslate hapa ndo imesomeka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba my dear, which one is the best artist? Anasema kwamba can be there at your home. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ask your grandpa, alafu akaweka emoji za kucheka. Hapo wameanza kujibishana. Huyu akasema kwamba anayemvarishaga Zuchu sijui huwa anawaza nini yani. Sicheki na wowote na ulinda wangu moyo. Kwa sababu kwamba ila Zuchu anaimba vizuri, kwa sababu kwamba kamependeza sana, kwa sababu kwamba ila Zuchu ugomvi tu. Sasa kwamba kama Brenda Fassie hiyo kofia. Akaweka emoji za kucheka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.